Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakupa sifa. Ni muda mwingine tena huu Mungu wangu, tuko mbele zako. Tunaomba Baba nguvu zako na uwepo wako Baba mahali hapa. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, tunaomba Roho Mtakatifu, achilia Roho wako Bwana atuhudumie katika kila namna Bwana. Ukatupe Baba roho ya usikivu, maneno yako tutakapoyasikia Bwana tukayatendee na kazi. Baba, katika jina la Yesu, ukanitumie kama chombo Bwana, mtuma wako. Ewe Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo, nitumie Bwana, ukaniongoze, ukanitie nguvu, nitawale akili zangu, fahamu zangu, tawala mwili mzima, mwili huu ni hekalu lako la Roho Mtakatifu. Tunakurudishia sifa na utukufu Baba yetu, ni katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Siku ya leo tunaingia katika shule ya msingi ya imani, shule ya imani ya msingi Jumapili ya leo. Haleluya. Tuko sehemu ya tatu. Haleluya. Basi tunaenda kumsikia Mungu anasema nini, anatuambia nini siku ya leo. Basi tutaenda kwenda kujifunza amri 10 za Mungu siku ya leo. Lakini amri 7 zilishafundishwa wiki hiyo iliyopita, wiki mbili zilizopita hizo zilishafundishwa. Kwa hiyo siku hii ya leo tunaenda kuendelea na somo amri 10 za Mungu, likianzia amri ya 8, ya 9 na ya 10. Haleluya. Basi tutaanza amri ya 8. Neno hili tunalipata katika Kumbukumbu ya Torati 5 mstari wa 19. Neno la Bwana linasema wala usiibe. Haleluya, wala usiibe. Basi tutaenda amri ya 9 inasema wala usimshuhudie jirani yako uongo. Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 20. Haleluya. Basi tutaenda kuendelea amri ya 10 ya Mungu. Mungu anasema kwamba amri ya 10, wala usitamani mke wa jirani yako, wala usitamani nyumba ya jirani yako, wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako usikitamani. Haleluya. Tutaanza na somo letu, tunaanzia kwanza ile na amri ya 8 ile. Wanasema wala usiibe. Bwana anasema wala usiibe. Haleluya. Bwana anatukataza wizi, wala usiibe. Haleluya. Basi nitaenda kusema, nafafanua usiibe maana yake ni nini. Haleluya. Yaani usiibe, kwamba Bwana anatuambia ya kwamba, yani neno kuiba ni kuchukua kitu cha mtu bila idhini yake, unakichukua tu na au ruhusa yake. Mtu hajakuruhusu wala hajakupa idhini ya kuchukua, wao unakichukua, unakuwa umeiba. Haleluya. Wana wa Mungu, Bwana anasema usiibe. Kwa hiyo tunapochukua kitu cha mtu, umetaka kitu cha mtu, omba. Omba, yani usiibe. Kwa mfano, hapa tupo kanisani wapendwa. Sasa mpendwa mmoja amenyanyuka anaenda toilet kule.
Kwenye kiti hapo, na ndani yake kuna simu. Sasa ukanyosha mkono wako huku nyuma, ukaichukua ile simu. Mwenyewe yupo amekusudia tena, umechukua ile simu, umekuwa umeiba, kwa sababu ulichukua bila idhini yake, ukumuomba. Kwa hiyo umeweka wizi, umeiba simu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo Bwana anasema tusiibe, haturuhusiwi kuiba. Huo ni mfano wake mojawapo huo.
Amen.
Haleluya. Labda huko nyumbani kwetu tunapoishi huko, utakuta nguo zimeanikwa, kuna mashuka, nguo za watoto. Umepita umeliona shuka zuri, nguo nzuri za watoto, umechukua mkoba wako umekusanya kusanya kwenye kamba bila idhini yake yule mtu wala ruhusa yake, umeweka kwenye mkoba wako, unaenda unapita pita huko bila safari, labda upate ya chapuchapu, ya chapuchapu, bei rahisi tu, hata 10,000, 5,000, ili mradi shuka liende, unaenda kuuza kwa bei rahisi. Kwa hiyo umeiba, alafu umemtia hasara mwenye shuka. Yeye alinunua labda laki, wewe umeenda kuuza 10,000 au 5,000. Haleluya! Haimpendezi Mungu, anasema usiibe. Huo ni mfano nimetoa, usiibe. Haleluya! Kuiba, Mungu hapendi kuiba. Mfano hata umeenda dukani, umeenda kununua mfano sukari robo, umetoa 2,000 yako, lakini yule kwa sababu mwenye duka mambo mengi yamemchanganya, anakurudishia 12,000 baadaye ile akurudishie change yako iliyo kamili. Kuja kuangalia 12,000 ulimpa 2,000, unaenda leo nimepata, leo nimepata, unaenda unaondoka nayo ile 12,000, inakuwa umeiba. Umegundua pale ulipogundua, rudisha ile change basi. Ukishamrudishia mwenzako ile change umezidisha, hata yule mwenye duka atashangaa. Haleluya, atashangaa uaminifu wako. Tena atapeleleza akuulize, hivi wewe umetokea wapi? Atakuona mtu wa ajabu sana, ataona mtu wa ajabu. Umerudisha 12,000, umerudisha. Mfano ile sukari alikupa bure na pesa nyingine juu. Kwa hiyo unaporudisha umempa Mungu utukufu. Haleluya! Mungu anainuliwa juu, anapandishwa juu. Yule ni nani? Ni mlokole bwana. Yule anaulizia, anapata jibu kwamba yule ni mlokole. Anasali wapi? Anasali Keys of Christ. Kwani mlokole la kanisa hilo, jamani, hilo kanisa, ngoja hilo kanisa, anatafakari kanisa hata usiku, analitafakari hilo kanisa jinsi ya kuja. Haleluya! Kwa hiyo Mungu amepandishwa juu. Haleluya! Sasa kuna wizi mwingine huu ambao wa kumwibia Mungu, naye huu wizi wa kumwibia Mungu. Mungu naye anasema usimwibie naye Mungu, usiibe. Kuiba nini? Fungu la kumi. Haleluya! Tunamwibia fungu la kumi Mungu wetu. Yaani Mungu hapasi kuibiwa. Yesu ndio anayekupa, anakufanikisha, anakufanikisha, anakupa. Haleluya! Anakupa mahitaji yako, anakufanikisha biashara zako, unapata donge nono unalipata. Mfano Mungu amekufanikisha ukapata donge nono la shilingi milioni 10, Mungu kakupa hilo. Sasa unajishauri milioni yake ni moja tu ya kumpa. Unajishauri milioni 1 nitampaje? Unahesabu, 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 unaweka nitampaje milioni 1? Haleluya! Weza zile 9 zote kakuachia, ile moja unajishauri. Haleluya! Unajishauri ile moja. Haleluya! Haleluya! Tusimwimbie Mungu wetu, yeye ndiye anayetupa vitu vyote, alafu anatupa yeye, alafu tunamwibia. Haipendezi. Chukua hiyo milioni 1, unafumba macho unaileta, kama ilikuwa unaileta hiyo milioni 1. Wakati ukiweka kwenye drawer yako unasema subiri wiki nyingine, wiki nyingine unapata jambo lingine, unaanza kuchomoa moja moja, mara laki umechomoa, mara umetoa hii 50,000 umetoa, unajikuta baadaye milioni 1 unakuja kuleta 500,000. Kweli ndio yake hiyo, unakuwa umeleta ambayo ndio Mungu anasema sadaka vilema. Yaani ukutenda, umeleta 500,000 ribula ukutenda. Haleluya! Tusimwibie Mungu wetu.
Milioni 2, 200,000. Chukua basi hiyo 200,000 mpelekee Mungu. Lakini utachukua 50,000 unaleta kwa Bwana. Zile 150,000 unakula supu yako nzuri. Wakati unakula supu ukulo inakusita na mke wako na watoto mmezunguka kwenye meza ya tujisikie kwa supu, lakini ukuloni mwako unawaza, hii ilikuwa fungu la kumi la Mungu. Haipendezi kabisa. Haleluya, hiyo haipendezi. Inabidi tuseme tupone jamani, tupone. Haleluya. Haipendezi kabisa kumwibia Mungu. Vyote tunaiba, vyote tunaiba, lakini Mungu naye jamani anayetupa, anayetupatia Mungu wetu, tusimwibie jamani. Tusimwibie Mungu wetu. Haleluya. Mungu wetu kakupa 10,000, basi chukua 1,000, 1,000 mpatie. Kakupa 10,000, mpe 1,000 yake. Kakupa 20, mpe 2,000. 30,000 kakupa, mpe 3,000. Amekupa 40,000, mpe 4,000 yake. Amekupa 50,000, mpe 5,000 yako. Haleluya. Mpe 5,000 yake. Haleluya. Kakupa 200,000, toa 20,000 lete basi kanisani. Haleluya. Kakupa 500,000, chukua 50,000 basi mletee Mungu. Toa kilicho kamili Bwana. Mungu hataki vinusunusu, hataki nusunusu, toa iliyo kamili. Ukitoa nusunusu hapendezi. Tusimwibie Mungu jamani, tusimwibie Mungu. Haleluya. Twende sawa sawa na Mungu, atatubariki, atazidisha. Yeye mwenyewe ndio anatupatia, haipasi kumwibia. Haleluya. Basi nadhani Mungu ameshatufundisha neno hilo, tulishike jamani, tuweke kichwani. Haleluya. Tukatendee kazi, alafu tunaposikia neno hili, tunapolisikia neno la Mungu tukalitendea kazi, ambaye Mungu anakuita ni sawa na mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake chini ya mwamba, amejenga juu ya mwamba nyumba yake, yaani ule mwamba hauwezi ukapasuka tena, umekaa imara. Kwa hiyo anatufanya wenye akili, wenye akili kabisa. Kwa hiyo tulishike neno lake. Haleluya. Basi tuendelee na somo letu lingine. Hiyo ilikuwa ni amri ya ngapi? Wala usiibe ilikuwa ya 8. Tunaingia amri ya 9. Haleluya. Hii amri ya 9 anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Jamani, huu uongo hivi vinywa jamani, hebu tudhibiti vinywa jamani, kusema uongo. Uongo kabisa, hata uongo unaenda kumwongopea mtu ambaye hajafanya neno lolote. Natoa mfano, nafundisha kwa mifano. Mfano, kuna mtu na mke wake. Sasa huyo mtu na mke wake, kwa hiyo wewe una chuki, labda kuna ndugu kuna binti una chuki naye kidogo huko. Sasa unaenda kwa yule mume yule, unaenda kwa yule mume unamwambia hivi, yani wewe mume, huyu mke wako anatembea na mwanamume mmoja, anatembea kule na mwanamume huyu. Unakuja kumwambia ana mwanamume anatembea naye huko. Kweli. Mke wako, yani unashuhudia uongo kabisa. Yani nimemwona mke wako na mwanamume, nimemuona. Yani nimemuona kabisa, yani unamwambia yule mwanamume nimemuona. Yani kushuhudia uongo ni hivyo. Haleluya. Unashuhudia kabisa uongo, nimemuona fulani na mke wake. Sasa hapo unaleta madhara mengi. Hapo hiyo amri kwanza umevunja amri ya Mungu, umeleta na madhara pale. Yule labda moyo wake hujui, alimpenda sana mke wake na kupenda itokee hivyo, labda awe na mwanamume mwingine. Yule mwanamke unamwambia kwamba mke wako ana mwanamume mwingine, anatoka na panga lake, anaenda kujificha bila kuuliza, bila nini, anatoka anavizia. Sasa kwa kuwa hasira zake bila kuuliza, si unajua, anaenda tu moja kwa moja kumfyeka yule mwanamke. Kumbe chanzo ni wewe uliyesema uongo, umeenda kushuhudia uongo wako. Haleluya. Mungu hapendezi uongo, kwa sababu uongo una madhara. Ndio maana Mungu amekataza kushuhudia jirani yako uongo. Unamshuhudia uongo jirani yako kwa sababu labda mmekosana kidogo, kwa hiyo unatafuta uongo wote tu ambao umekujia ndani ya moyo wako ukashuhudie. Huo tu ni mfano nimetoa, lakini kuna namna nyingi za uongo ambayo haipasi kusema. Labda unaenda kusema kumwongopea mtu, mtu hajafanya kosa lolote, unaenda kwa mtu, unaenda kuvisingiziwa, unaleta.
Yani ya uongo ambayo yeye mwenzako hajayafanya hata kidogo, hajayafanya. Haleluya. Kwa hiyo tukatae uongo, tunavunja kushuhudia jirani yako uongo, tunavunja amri ya Mungu. Hiyo ni amri ya 9 ya Mungu. Haleluya. Tunaenda amri ya ngapi? Ya 10 ya Mungu. Mungu anasema ya kwamba wala usimtamani mke wa jirani yako. Haleluya. Hivi wewe, haleluya.
Amen.
Kwanza niseme maana ya jirani. Jirani ni yule mtu ambaye kila mtu aliyeumbwa na Mungu hapa duniani ni jirani yako. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu, Mungu amemuumba, ni jirani yako. Haleluya. Lakini sisi hapa kanisani Keys of Christ, sisi hapa tuko ndugu. Bwana Yesu Kristo ametuunganisha, tumekuwa ndugu hapa kanisani, tumekuwa ndugu. Haleluya. Kwa hiyo sisi tuna mambo mawili. Kwanza ni sisi ni ndugu, alafu jirani ni yule kila mtu aliyeumbwa na Mungu ni jirani yako. Unaweza ukawa na jirani yako au nyumba hii na hii zimegusana jirani yako, lakini jirani yako pengine anakaa hata uko mbali kabisa, mbali na hapo unapokaa, lakini naye ni jirani yako yule vile vile. Haleluya. Wote hao ni jirani zako. Kwa hiyo Mungu anasema usimtamani mke wa jirani yako. Kwa mfano, wewe mtumishi wa Bwana umetoka nyumbani, unakimbia na Biblia yako hii umeshika mkononi, umeiweka hapa mkononi, unaenda chapuchapu ukawahi kanisani, unaenda umekutana na mwanamke njiani. Haleluya.
Amen.
Umekutana na mwanamke njiani, unaanza kumwangalia yule mwanamke, unakimbia unaenda zako kanisani na Biblia yako, unamwangalia yule mwanamke. Mwanamke yule umemtamani ni mwanamke wa mtu, mwanamke wa mtu, mke wa jirani yako yule, unamwangalia, unatembea, baada ya kumwangalia umeshampita, umeenda kule mbele, bado tu macho yako unageuka huko nyuma, unaangalia mara mbili, huko mbele unaenda unaangalia huko, mwisho wako unajikwaa hata kanisani hujafika kwa sababu ya kumwangalia mwanamke huyu. Mwanamke wa mtu tu, eh? Huyu ni mwanamke wa mtu, unamwangalia huko nyuma. Mungu apende usimtamani, usitamani, umevunja amri yake huyu mwanamke. Yaani acha kutamani. Kama wewe ni kijana, hujaoa wewe kijana, chukua, fanya process za kuoa, mtamani huyo mwanamke. Ukisha huyo mtamani huyo mwanamke, alafu si umemtamani, umempenda, maana yake umempenda. Ukishampenda unachukua process sasa za kumchukua yule mwanamke. Haleluya. Unamchukua na kuwa wa kwako, unamweka ndani, kuliko hizi kutamani. Kutamani utapata hii kutamani ni Mungu apendezwi kabisa. Umevunja amri ya Mungu, amri ya Mungu umeivunja, apendezwi kabisa, na kuna madhara yake kutamani. Usitamani, utawezaje kumtamani? Basi umempenda, utatamani mpaka lini? Mpaka lini utamani? Kama wewe ushafikia umri wa kutamani, basi chukua hizo taratibu za kumchukua kabisa huyo mwanamke, ukae naye. Haleluya, haleluya. Sasa ninaenda kwa yule ambaye yule ana mke. Wewe mtu una mke, hata mbingu imeshuhudia kwamba una mke. Hivi itawezaje kwanza unamtamani mwanamke wa mtu, eh? Utamtamanije? Haleluya. Mbingu imeshuhudia ndoa yako, utamtamanije mwanamke wa mtu? Hilo ni pepo, kemea pepo hilo, likemea kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Ukiliona limekufuatilia hilo pepo, limekuwekea tamani kwa kumtamani mwanamke wa mtu, umekutana naye mwanamke wa mtu, iwapo uko naye jirani yako hapo nyumbani au jirani uko sehemu ya mbali kabisa, wote hayo mke wa mtu umemtamani, wa jirani yako, ni mke wa jirani yako umemtamani, basi ile ujue kabisa pepo linakuharibia, tena limekuja zima zima, likemea na kulifinyanga hilo na kulitupa kwa jina la Yesu shimoni likawake katika jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu. Toka.
Alina mamlaka. Haleluya jamani, haleluya.
Amen. Amen.
Hivi Nguo ndio unaweza kuzibadilisha. Haleluya. Si unaweza kubadilisha nguo. Unaweza leo ukavaa nguo hii kama nilivyovaa hivi, unaweza ukajiangalia, ukajiangalia, unajiangalia nguo, unajiangalia jinsi nilivyo. Hii nguo ukasema hii mbaya hainitoshi, unaweka kule. Nguo unaiweka pembeni hiyo. Unachukua nguo nyingine, unavaa, unajiangalia tena, unajiangalia, unajiangalia. Nguo hiyo unaona haikupendezi, unaweka pembeni. Hivyo mwanamke msimchukulie kama nguo kumbadilisha badilisha. Abadilishwe, badilisha. Mwanamke abadilishwe. Haleluya. Hawaiwezi kumbadilisha mwanamke kama nguo. Kama umempenda mwanamke wako ni huyo huyo tu, mng'ang'ana naye, ng'ang'ana naye. Hivi kwa nini umtamani mwingine? Au labda umemtamani kwa ajili ya kuvaa hereni, basi mnunulie hereni avae. Au mkufu, kwa ajili ya kuvaa mkufu, chukua mkufu, chukua mkufu mpe avae. Au kipoda usona ng'ang'a, basi mpe kipoda apake paka yule mwanamke, ili nyumba ikae vizuri. Haleluya, ili nyumba itulie. Haleluya.
Nyundo hiyo.
Mungu apendezwi kabisa, apendezi. Una mke wako kabisa, mmefunga naye ndoa, mbingu imeshuhudia, afu unatamani ili ubadilishe badilishe tu, unabadilisha. Abadilishwi. Kuanzia leo weka kwenye akili yako, mwanamke abadilishwi kama nguo. Haleluya. Sasa tunaenda kwa mabinti Sayuni. Binti Sayuni inabidi mjitunze. Ndio maana wanaume wanakuwa na kuvigeugeu na babaika babaika. Jitunzeni binti Sayuni. Nyinyi mabinti mlioko katika makanisa haya, jinsi mlivyo watakatifu hapa, utakatifu wenu mpaka nje, mkauonyeshe nje huko. Hata hawa vijana wanapowaona watakatifu katika kanisa na wanapokuona kule nje, ule utakatifu uko pale pale, basi wanavutiwa na ule utakatifu, wanachukua taratibu sasa za kufanya maarifa na kuchukua. Kwa hiyo hapo umesaidia na zile tamaa za kutamani tamani nayo, yaani anakuchukua kabisa kwa sababu ya utakatifu wako. Onyesha utakatifu binti Sayuni, nyinyi onyesheni utakatifu mpaka nje mnapoenda. Tunapofunga geti hapa, unapoenda uko nje geti limefunga, umesha jipa kisogo sasa ku geti, unaanza tena unakuwa mtu mwingine, umebadilika kuwa mtu mwingine. Nyinyi mabinti, Bwana anasema na nyinyi mabinti. Leo anawafundisha leo nyinyi mabinti, yaani mwe kamili kamili, msio vigeugeu, sio watu wenye kubadilika badilika. Mkae kwenye utakatifu mabinti. Msiwe kama yule kinyonga, si mnaona anavyojibadilisha. Akipanda kwenye mti rangi ya kijani anageuka kijani, akishuka akitembea chini mara mwekundu mara kijani, anabadilika badilika rangi. Msiwe kama kinyonga. Haleluya! Rangi yetu ni nini jamani, binti Sayuni? Hebu binti Sayuni, hebu jibu, sisi rangi yetu ni nini? Jibu, rangi yetu ni nini? Huyo kinyonga anajibadilisha badilisha rangi, leo kijani, leo mwekundu, buluu, lakini tuna rangi hii moja tu. Hiyo rangi ni ipi? Oh, yeah, baba sikalabosai libosai lakasaka rabosika rikasaka rabosika. Mungu Baba, oh rinabosika, ninakuomba hebu bobo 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 bobo, mpigieni Mungu makofi, pigieni Yesu makofi, mpigieni Yesu makofi jamani, mpigieni, mpigieni makofi. Haleluya! Piga makofi kwa Mungu, piga makofi kwa Mungu. Haleluya! Kwa sababu piga makofi, piga makofi kwa Mungu wetu. Oh, asante Yesu kwa sababu mmelijua jambo hilo, Roho Mtakatifu amewajulisha. Kumbe tuna rangi moja tu ya utakatifu, sio ile rangi ya kubadilika badilika kila wakati. Haleluya! Mungu abadilike, Mungu atukuzwe sana. We Mungu abadilike, Mungu abadilike, ni yule yule. Siku zote ni yule yule. Haleluya!
Basi Bwana anasema kwamba hata nyumba ya jirani yako usiitamani. Usitamani nyumba ya jirani yako. Kwa hiyo jirani yako anapokuwa na nyumba, wewe usitamani. Ile tamaa mwisho wake inaleta chuki. Italeta chuki ile tamaa. Utatamani nyumba ya jirani yako, utaona labda mimi sina nyumba. Lakini kumbe Mungu hajakuonyesha unayo, ila umeweka chuki kwa jirani yako, umeitamani ile nyumba, hujui unayo ya kwako, ila kwa kipindi tu kifupi umetamani. Usitamani nyumba yake ya jirani yako, usitamani wala shamba lake. Kama kuna shamba umeliona jirani yako, shamba hili ni kubwa, ukaanza kulitamani. Usitamani mwana wa Mungu, usitamani vitu vya jirani yako. Kama kuna mtumwa wake, mjakazi wake, usimtamani, usitamani. Haleluya! Usitamani, usitamani chochote, mtumwa wake, mjakazi wake, ng'ombe wake, punda wake, usiwatamani. Na chochote alicho nacho jirani yako usikitamani. Haleluya! Usitamani. Wewe unatamani vitu kama hivyo hivyo, hujajua kwamba Baba yetu wa mbinguni anavyo vingi sana. Na huyo tu alipata kwa kulashia lashia tu, huyo jirani yako ya huko, ambaye huyo ni jirani. Sasa huyo ni jirani, sio ndugu yako, sio mtakatifu wa Keys of Christ. Wanakizi wote tunamtegemea Mungu wa mbinguni. Haleluya! Mungu wa mbinguni. Na ukimwomba Baba anakupa hiyo nyumba, anakupa nyumba, shamba anakupa kila kitu. Baba yetu kila kitu vimejaa, atakupa kwa wakati wake, hata kama ukupata wakati huu, ule wakati muda Mungu amekuandalia, huo huo atakupa kila kitu, atakupa. Hilo shamba usilitamani, utamani utakuwa umevunja amri za Mungu. Hiyo nyumba utakuja kuipata. Mbona Mungu wetu ni tajiri sana. Mungu wetu ukimwambia anakupa kwa wakati wako, atakupa. Njia zake ni za juu sana, sio kama njia zetu, wala mawazo yake si kama mawazo yetu. Yeye atakupa, atafanya njia, utapata hicho unachokihitaji. Sio nyumba tu hizi, labda utamani kwa kutamani kwa jinsi nzuri, labda mtindo wake ukasema na mimi ya kwangu nitajenga namna hii, nyumba kama hii nitaijenga. Basi unamwambia Mungu, na mimi nataka kujenga kama nyumba kama hii, lakini ukutamani nyumba ya kwake unaiacha kama ya kwake. Lakini hapa kanisani wanakizi waga tumtamani mtu. Haleluya! Wana Keys of Christ, sisi wanakizi hatutamani, bali ukimwona ndugu yako wote hapa ni ndugu na nyumba, basi Mungu, jina la Bwana unapiga makofi, jina la Bwana liinuliwe. Ukiona jirani yako hapa, ndugu yako hapa na kitu, kwanza kama yule hana, tunakaa tunamwombea. Mwenye tatizo fulani tunamwombea ili apate, mwenye shida fulani tunamwombea. Kwa hiyo wana Keys of Christ sio fungu letu la kutamani. Haleluya! Tusitamani hivyo vitu, tusitamani. Baba yetu anavyo vingi. Haleluya! Baba yetu anavyo vingi sana. Haleluya! Bwana Yesu ainuliwe sana. Basi hili ni neno la shule ya Jumapili ya leo. Nimemaliza neno hili leo, nimefikia hapo amri 10 ya Mungu. Nimemaliza amri 10 ya Mungu. Tumemalizia siku ya leo. Haleluya. Nawakaribisha kwa jinsi nyingine. Haleluya.